Hakutaka Sifuna aongelee ni Odinga, kama ya kwamba ni kama haungani kabisa, kabisa na serikali kupeleka ODM hapo katika serikali. Napenda kuambia Wakenya history ya ODM. ODM iko very funny, my friend, kwa sababu ukiangalia sahii ODM wana celebrate 20 years anniversary ya ODM tangu ianze, na ukiangalia watu wameenda kule, kuna watu fulani fulani tu wamechakuana na kuenda kule. Ukiangalia MP wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino hajafika kule kwa sababu ya ile anniversary, hajaenda Mombasa. Alafu nimeona leo Joho amekuwa na wakati mgumu sana kupeana microphone, ni kama hakutaka Sifuna aongelee ama Sifuna atoe maoni yake. Kuna vita ambavyo vinaendelea katika hiyo ODM kiundani ndani, kwa sababu tukisonga kidogo tena unapata ya kwamba mtoto wa Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni hayati Winnie Odinga alisema ya kwamba Winnie Odinga alisema ya kwamba ni kama haungani kabisa, kabisa na serikali kupeleka ODM hapo katika serikali. Ukikuja kuangalia pia Mheshimiwa James Orengo, senator wa Siaya, governor wa Siaya, ni kama maoni yake pia haiendani kabisa kupeleka ODM katika broad based government. Hapana. Hii ODM ambayo tunaiona kuna migawanyo ambayo iko katikati yao. Hii ODM iko na chama tatu, kuna mpasuko ambao uko hapo katikati. Kuna watu ambao wako katika serikali, kuna watu ambao wako nje ya serikali, na kuna watu pia ambao wako katikati hawajui waende wapi. Hao watu wenye wako katika serikali kuna kina Junet, kina Mbadi, hao ni watu wanakula kwa serikali na wako kwa ODM. Na kuna watu wengine kama Sifuna na Mheshimiwa Babu, hao ni watu ambao wako kwa serikali na hawataki mambo ya serikali kabisa. Hao ni watu wenye wameamua wanapigana na watasimama kivyao kwa sababu ya manifesto yao na wataomba kura wananchi wawapatie. Hao ni watu hawategemei hiyo chama. Na kuna watu ambao wako tu katikati hawajui waende wapi na hawajui waende wapi. Hao ndio watu wenye wataangalia mfumo watu wanaendaje. Sasa hii ODM ambayo imebaki haijabaki ODM ya mwananchi ama kuongelea maslahi ya mwananchi vile yako, kwa sababu ukiangalia hiki chama, hii ni chama ya watu ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga vile aliiwacha kwa sababu ya kupigania wananchi. Aliacha kwa sababu hii ODM itetee haki za mwananchi, lakini ni really sense saa hii chama iko katika mikono ya watu ambao ni kama hawa fisi ambao wanang'ang'ana, anasema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliniacha akiniambia hivi na hivi, chama kitafuata mambo ya two term. Hapana, hakuna mambo ya two term hapo, my friend. Ukiangalia vijana wengi ambao tunakaa nao hapa Jacaranda, ambao kila siku anashika microphone anaongelea ODM, anauza manifesto yao. Leo hii bado tuko nao hapa, bado tumekaa nao kwa gunia hapa, na watu wao wameenda kucelebrate anniversary ya ODM ya 20 years kule Mombasa. Mbona kama hii ODM ni ya mwananchi wa kawaida ama ya huyo kijana ambaye ako chini, mbona hawajamtumia yeye fare? Hawajafanya wampatia maruburubu. Tulikuwa tunasikia watu walikuwa huko Chungwa House walikuwa wanapewa 15,000, mtu anaenda Mombasa for 3 days kuspend those 15,000. Ukiangalia hapa hakuna mtu ameenda, bado tuko nao hapa, bado tunang'ang'ana, lakini wanasema ya kwamba ODM iko kwa serikali. Na mimi nataka kuambia watu wa ODM hivi, tusiende tu blindly. Kwa maoni yangu, tusiende tu blindly watu wa ODM. Kuna tofauti ya broad based na kuna tofauti ya two term. Watu wenye wako katika two term hii, watu wenye wanasema wako kwa two term ni hao watu wenye wanakula, hao watu wenye wako katika serikali. Lakini mambo ya broad based ni ya kusanya kila mtu mwenye anakula ndani na mwenye akuli, wote tumefunikwa akili, tunasema ya kwamba tuimbe two term. My friend, there is nothing like that. Wewe ukiniambia niseme two term, uniambie mimi na benefit nini katika hii serikali? Hapana. Mimi nitasimama Na mimi nitaendelea kupinga hii serikali. Mimi mwenyewe nitaendelea kupinga hii serikali kwa sababu hii serikali haina manufaa kwangu. Ukiangalia yule bishop hata mwenye alikuwa anaongelea kule Nyanza, Bishop alisema aje? Yule bishop alisema ya kwamba wakiangalia ma CS ambao wanatoka Nyanza, ma CS wenyewe tu ukweli ni ma CS wangapi? Wawili. Lakini watu kama wa Mount Kenya wako almost 6 katika government. So who is fooling the other person? The thing is, hawa watu wanatutumia. Hawa watu hakuna mahali wanatupeleka. Hii chama, unajua chama mzuri inafaa iongelee maslahi ya mtu. Lakini ukweli ya kwamba kila mtu anasimama akishika microphone anasema baba akikufa aliniambia mimi nibaki kwa ODM. Na venye nabaki kwa ODM wanasema ya kwamba I should second and support the things of the government. Hapana, there is nothing like that. Wewe wacha kusema baba aliniwacha kwa ODM ama aliniacha nikisupport serikali. Wewe tuambie hii serikali inatusaidia nini? Si eti wewe mwenyewe, hapana. Haikusaidii wewe mwenyewe, inasaidiaje watu wako? Watu wako. Kwa sababu kuna kikundi ilitoka hapa bunge Jacaranda, walienda Siaya. Wengi wao wanasema ya kwamba hiyo Siaya County most of the parts, wanasema hiyo Siaya County most of the parts hawana stima. Hakuna stima. Na mtu mwenye anasimamia CS mwenye anasimamia stima mwenyewe ako ndani ya serikali. Ako ndani ya serikali. My friend, hiyo ODM inakubenefit nini? Wewe mtu wa Nyanza, wewe mtu wa Western, ODM inakubenefit nini? Wewe ODM mtu wa Coast Region, mtu wa Ukambani, mtu wa huko Kisii, wapi, kila mahali ODM inakubenefit nini? Inafaa tuangalie na hii vyama ambayo tumebaki nacho, inafaa chama itupiganie sisi wenyewe vile tuko.